Wale. Ila wakati nimepost kwamba atakuja, Chege akasema bosi, kwa kuwa anatokea home Kigoma, akifika mlete kwangu. Kwa hiyo nimemwambia hawa wakiwa wako tayari wakamkabidhi Chege, lakini atakuwa anasoma boarding. Kwa hiyo kwa Chege atakuwa anakwenda wakifunga shule, sio? Huwezi kumsaidia mtu bila kusaidia future yake ya muda mrefu ambayo ni elimu. Yeah.
Okay. Moja ya kitu ambacho mkubwa nilikisikia hapo kwenye interview ulizungumzia kwamba kama unahitaji nikusimamie, na wakawaambia kabisa ndugu zake ambao wamekuja nao gang kwamba mtaondoka.
Wataondoka. Of course.
Uhisi labda kama mheshimiwa mbunge au watu ambao wamekuja nao kutoka nao nyumbani, huenda kuna picha fulani wamejijengea kwenye moyo kwamba kama mkubwa anatukataa hivi.
Biashara haitaki uwe na roho nzuri kabisa. Hiki ninachokifanya sasa hivi kina roho nzuri kwa sababu natoa, nasaidia. Nimewaambia hivi, mkiona pia sina thamani, sistahili kumsaidia udogo, mchukueni, msimlete tena kwangu. Ila mkiona mnahitaji mimi nimsaidie, niacheni nimsaidie kwa muda wangu taratibu. Nilisema nafanya nyimbo moja, lakini nimekuja sasa hivi nimesema namfanyia EP nyimbo 4, iwe awe na EP na video moja, maana hapo atafika mjini tu. Lakini pia nitamfanyia msaada wa kumpeleka shule hapa hapa Dar es Salaam, akaende pale St Mary's form 2, form 3, form 4, akipasua tutajua. Washikadau wengi watamsaidia, sio tu Taletale peke yake. Yeah.
Okay, hapo hapo mheshimiwa, kwenye kumsaidia watu wengi wana hofu sana kuwasaidia watu kwa sababu ya kuchafuliwa, na ukiwa kama mheshimiwa, hilo nimekusikia kabisa ukilizungumza pale kwamba sitaki nichafuliwe. Moja ya nafasi ulimpatia Diamond akaisikiliza nyimbo yake kwa Liza pale, nilisikia ulizungumzia hivyo, na wewe pia ukatoa maoni ya kazi yake kwamba ni nzuri. Tunamwangalia wapi sasa hivi kijana founder?
Hauwezi kusema unamwangalia wapi ngoma hazijatoka.